Ndugu zangu, mchakato mzima wa uchaguzi hizi mbili zimethibitisha pasipo shaka kuwa Tanzania inaongozwa na utawala wa kidikteta usiothamini wala kuheshimu katiba, sheria za nchi, hata pamoja na mikataba ya kimataifa ambayo tumeridhia. Ni chaguzi mbili zilizoacha aibu na fedheha kubwa kwa utawala wa John Pombe Magufuli, serikali yake na Chama cha Mapinduzi, si tu kwa Watanzania wanaopenda kufikiri timamu, bali hata kwa jamii ya kimataifa iliyodanganywa kwa miaka mingi kuwa Tanzania ni nchi yenye kujenga taratibu, lakini kwa umakini, mfumo madhubuti wa vyama vingi vya siasa na demokrasia ya kweli. Tumejifunza mengi ndugu zangu wa Tanzania katika uchaguzi hizi. Lakini pamoja na chaguzi hizi kikweli zimedhihirisha yafuatayo kuhusiana na utawala wa Magufuli na CCM dhidi ya Chadema. Tumegundua mengi, lakini ikiwa ni pamoja na haya ambayo nitayazungumza. Kwanza, CCM hawana uwezo tena wa kushinda kura katika uchaguzi ulio huru, wazi na wa haki katika maeneo mengi ya nchi yetu. Pili, rais, vyombo vya dola na CCM wanatambua hawana tena uwezo wa kiuchaguzi kukabili nguvu za Chadema nchi nzima pasipo kutumia mabavu na wizi wa kura. Tatu, Watanzania wanaelewa Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa mgombea bora wa urais aliyesheheni sifa zote za mgombea makini mwenye hoja na ushawishi. Nne, Watanzania wanaelewa wagombea wetu wa ubunge na hata wa udiwani katika majimbo na kata kadhaa waliwadhihirishia Watanzania kuwa Chadema ni chaguo lao. Tano, Watanzania wengi wana kiu na ndoto ya uhuru, haki na maendeleo ya watu kuliko porojo za kwamba uchumi wetu umekuwa na sasa tuko katika uchumi wa haki wakati. Kwa Watanzania wengi, Chadema ni imani na taswira ya tumaini la kesho bora na sio jukwaa la propaganda kama ambavyo pengine ingependa kuzoeleka. Kwa namna wanavyojipongeza, Magufuli, serikali yake na chama chao wanauelewa mdogo sana wa aibu ya kitaifa na kimataifa itokanayo na wizi huu wa uchaguzi. CCM, ndugu zangu, ni wazoefu na wana sifa ya aibu. Narudia tena, wana uzoefu na sifa ya aibu ya wizi wa kura. Lakini narudia, walioratibu au wanaoratibu na kusimamia wizi wa uchaguzi chini ya utawala wa Magufuli wamedhihirisha pasipo shaka uwezo mdogo wa kiutendaji wa serikali ya Magufuli. Magufuli, serikali na chama chake wanajipongeza na kufurahia namna walivyoweza kuudhibiti wapinzani kwa nguvu kubwa na za kikatili za vyombo vya ulinzi na usalama katika jamii uliosababishwa na vitendo hivyo kadhaa vya kinyama. Ndugu zangu, Magufuli, serikali na chama chake hawaoni vyama vya wapinzani kwa maana ya viongozi, wanachama na wapenzi kama washirika na wadau wa maendeleo, bali wanaotuona kama maadui na raia wa daraja la tatu wasiostahili haki na ushirikishwaji katika mustakabali au katika kutafuta mustakabali mwema wa nchi yetu. Ndugu zangu, Magufuli amejizungushia wasaidizi wasio na ujasiri na uwezo wa kumwambia ukweli kuhusu madhara ya maamuzi na maelekezo yake katika kunyonga demokrasia na kuporomosha rekodi ya taifa katika kusimamia utawala bora na haki za binadamu. Ndugu zetu, Ndugu zangu, Magufuli, serikali na chama chake wameiweka nchi yetu mazingira magumu sana katika kujenga mahusiano bora ya kikanda na jamii ya kimataifa katika nyanja zote za kisiasa, za kiuchumi na hata za kidiplomasia, kutokana na utawala wake wa kutumia mabavu na nguvu zaidi badala ya akili na diplomasia katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazokabili mahusiano na nchi yetu. Magufuli, ndugu zangu, haonekani kuelewa vyema madhara binafsi kwake kwa matendo mengi ya kukiuka utawala bora anayoyafanya yeye mwenyewe na pia yanayofanywa na wasaidizi na wateule wake kwa kujua au kwa kutokujua.